Kama nilivyokuwa nimewaambia kwamba nitakuja kuwaonesha mazito na madudu ambayo yapo huku kwenye hili jangwa ambalo Pastor Ezekiel Odero anafanyia madhambi, kuflu, madudu na kuhifadhi uchafu wake wote ndani ya huu msitu. Sasa nataka nikakuoneshe kwa sababu kile unachokiona pale ndiyo msukule wa kizungu ambao unatia huruma, umekonda kiasi kwamba hautaweza kuishi tena duniani kwa namna yoyote ile. Nitakuonesha ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho nakizungumza, ni kitu gani ambacho nakimaanisha, kama ambavyo unaona uchafu na mazito ambayo Pastor Ezekiel Odero anayafanya katika eneo hili ambalo niliwaambia toka mwanzo kwamba nitawaonyesha. Sasa nikakuoneshe ni namna gani ambavyo mazito haya yanafanyika katika eneo hili. Basi ungana na mimi ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha. Lakini nikukumbushe, kwa sababu ni masuala ya kiimani haya, kama haujasubscribe basi hutaona. Basi kama hujasubscribe nikukumbushe, hakikisha umesubscribe ili ukaone namna ambavyo watu wana roho za kishetani. Mashetani yanaonekana ana kwa ana na watu kwa kufanya huu nyama na ukatili wa namna hii. Nikukumbushe tena, kama hujasubscribe utapishana na hichi ambacho nataka nikakuoneshe, kwa sababu hapa ndio sehemu ya mwisho. Vitu ambavyo nataka nikakuoneshe huko ndani, misukule ya kizungu, misukule ya Kiarabu, msukule ambao unaongea. Huo msukule ulivyo sasa, ina maana ni kichwa peke yake ndo kinaongea, mwili wote wanasema umeshapooza. Nataka nikakuoneshe muda huu ili uweze kuelewa namna gani watu wana roho mbaya. Nikukumbushe tena, kama hujasubscribe maana yake hautaona. Kwa hiyo kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe ili uweze kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kadi tunavyozidi, unavyoona kadi inazidi kuwa mbali, ndio hivyo tunavyozidi kusogea. Kwa hiyo usishangae kuona kama vile tunakaa tunasogea mbali, hivyo ndio tunazidi kusogea. Na kama hujasubscribe basi ndio utazidi kuona ni mbali zaidi, kwa sababu haya mambo ni masuala mazima ya kiimani. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe ili uweze kuona. Hii sehemu unayoona ndio sehemu ambayo unaweza kuona imelika. Misukule hawa huwa wanakula matope. Huwa wanakula matope, ndio chakula chao kikubwa, ingawa matope haya yana asili ya maji. Biashara hii alianza mnamo mwaka 2018, ndo alianza kumiliki eneo hili na kufanya haya mambo mazito. Huku kuna ibada zote, kuna ibada za Freemason, kuna ibada za kishetani, kuna mambo yote ambayo yanaendelea huku. Ni eneo tengefu kweli kweli, hata sisi kufika ni kudra au rehema za Allah au Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nadhani mtanisamee wale wote Waislamu wenzangu, mtanisamee Wakristo wenzangu, kwa sababu mwisho wa siku uchawi upo na watu wanamiliki majini na mashetani kwenye maeneo kama haya. Ukiona ndugu yako umemuona huku, basi nifuate, kwa sababu mimi nina namna zote za kuweza kumrudisha na kawa kwenye hali nyingine. Kama sio hicho, basi tutamchukua tu hata tukamuhifadhi sehemu ambayo sisi tunaifahamu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ukiona ndugu yako pia hakikisha, kwa sababu kafara hizi zimehusishwa na vitu vingi, zimehusishwa na ajali, zimehusishwa na watu kudondoka kanisani, watu kufanya nini. Na mara nyingi watu ambao huwa wanazimia pale kanisani ni huwa wanakuwa wamebeba tayari nyota zao. Yaani ukiona umeenda kanisani kwa Pastor Ezekiel Odero, lakini kitu ambacho ufahamu, nataka nikutoboree siri, anashirikiana na wachungaji kutoka Uganda, anashirikiana na wachungaji kutoka Tanzania, anashirikiana na wachungaji kutoka Kongo kufanya haya mazito, na wote naenda kukutajia muda huu ili uweze kuelewa unaangamia kupitia nani, unaangamia kwa nani ambaye sababu ya kukufanya wewe uangamie. Nikuombe tena ndugu yangu, kama haujasubscribe basi hakikisha umesubscribe. Kama wewe unafahamu kwamba mimi hapa sijafika kwa uwezo wangu, nimefika kwa uwezo mwingine kabisa ambao huwa napenda siku zote nimuombe ili nipate kibali Cha kukuonesha haya yote ambayo nataka ukayaone. Sasa tusogee ili nikaombe hicho kibali na nikakuoneshe mazito ambayo Pastor Ezekiel Odero anayafanya. Msukule ambaye unauona mbele, maana yake ulishakatwa manyonyo, maziwa yake kwisha, sehemu zake za siri zilishakatwa, makalio yake yalishakatwa. Ina maana kila kitu chake zimebaki tu mbavu, kwa sababu hata mikono hamna, vidole hamna, wala kitu chochote hamna. Na ndo maana ukiangalia hivyo zimebaki tu mbavu, na kile ambacho kimevishwa pale shingoni ni sanda, lakini pia kile ambacho kipo kwa chini ndiyo kitambaa cha Freemason ambacho usiku huwa kinawaka moto. Nadhani tuko pamoja, lakini kama haujasubscribe hautaona. Kwa hiyo nikuombe hakikisha umesubscribe ili uweze kuona hichi ambacho nataka muda huu nikakuonesha. Sasa tusogee ili nikaombe kibali na mamlaka namna gani niweze kuingia nikakuoneshe haya ambayo nataka ukayaone siku ya leo. Ni mambo ya kweli. Kama unaungana na mimi basi utakuwa umesubscribe, lakini pia kama huna imani ni kuombe uachane na hii video, kwa sababu ukitazama alafu hauna imani utakutana na kitu kizito hapo hapo ulipokaa. Si unaona sasa kuna sehemu tayari inakuwasha. Tayari huna imani. Umeona fumba fumba macho. Tayari huna imani. Umejing'ata, huna imani. Umetikisika, huna imani. Ndio maana nikakwambia hivi, lazima uwe na imani ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho kipo. Ndio maana nikakwambia kama una imani achana na hii video ili uweze ukapate faraja ya kweli, na mimi nikatoboe hii siri ya mazito ambayo yapo. Haunaona wamekaa hapa wana mambo mengi ambayo dunia leo inaenda kujua. Ni watu, ni nyoka, ni misukule, ni majini, ni mashetani, ni nini. Mimi na wewe hatujui, ila ndo leo nataka tukatoboe siri ukaone ni vitu gani ambavyo vipo. Mtazamaji wangu, umesha subscribe? Umesubscribe eh? Na kama upo tayari kuona hichi ambacho nataka nikakuoneshe, basi comment I'm ready to watch now. I'm ready to see it. Nipo tayari kuona kitu chochote. Huku utaenda kuona nyeti za watu zilizokatwa na kutelekezwa huku kama chakula cha misukule. Mtanisamehe duniani kwa sababu mimi nipo tayari kufa kwa ajili ya hii dunia, kwa sababu kuna wakati sioni kama kuna haja ya kuendelea kuishi kama kuna watu wanafanya unyama na ukatili wa namna hii. Sasa nataka nikakuoneshe, na kuna wanaume wenzangu ambao nguvu zao za kiume zimekuwa changamoto, basi nitaenda kuwaonesha tested pumbu ambazo zimeibwa kama nguvu za kiume na kuhifadhiwa eneo hili. Kuna watu wanajiuliza zile nguvu za kiume huwa zinatoka wapi? Basi huku ndo huwa mambo yote yanafanyika. Anakwambia utapata mtoto baada ya wiki moja, basi anakuja kukupandikiza hivi vitu vya ajabu kupitia eneo hili. Anakwambia kesho tu utafanikiwa. Ndo haya yote. Na sasa nikakuonesha, samahani kama nimekukwaza ndugu yangu, kwa sababu nafahamu upo hapa ili kuona hichi. Sasa nikakuoneshe moja kwa moja ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha ndugu yangu. Nataka nikakuoneshe moja kwa moja. Tunaweza nikakuoneshe ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha. Lakini kama hujasubscribe basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. Twende sasa tukaone namna ambavyo maisha yanafanyika.